Mwache bro.
Like, mpige, mpige huko, mpige.
Usimpige bro. Acha, acha.
Sijaribu kupiga saa.
Acha tuongee, acha tuongee bro. Hebu tuongee tafadhali.
Hizi niambie hivyo.
Mwache.
Hii story ni ukweli.
Mi si cheat, like mbona unasikiza maneno za watu?
Niambie tu ukweli.
Umeona like ushaipata.
Umekuwa ukinicheat na nani? Zile message nilisoma zilikuwa za nani?
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL and guys, thank you so much kwa ile support ambayo mnanipa. Naona sasa hivi tunaelekea 70,000 subscribers. Unajua si uwezo wangu peke yangu, ila ni kwa uwezo wenu pale na mapenzi ambayo mnanipa. Ndio maana tumesonga kwa pamoja. And guys, ukiangalia hapa niko na new couples in town, eh? Huyu anajulikana kama Shaniz na huyu mwingine sijui anaitwaje, so nataka tupigie gumzo na watu tujue mambo yatakuwaje. Kama kawaida pale nyuma niko na director wangu wa power anajulikana kama Rizzy P, anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Shaniz, mambo vipi?
Poa sana.
Ukoje?
Mko poa?
Muda mwingi umepotea potea, ulipimwa akili ukaonekana kama uko fresh ama iliendaje?
Mi niko fresh.
Uko sawa? Alright bro, mambo vipi?
Fiti kabisa.
Vile ambavyo umesikia, mimi naitwa Brighton Thee PL. Labda wewe sasa ndo hatujui, tungependa kujua pia wewe ni nani?
Mi naitwa DJ Vic Don.
DJ Vic Don.
Yeah.
Hey, DJ, mambo vipi?
Yeah. Fresh kabisa.
Wewe unacheza kwenye deck za wenyewe.
Ah, wapi? Hata si
Shaniz, huyu ni nani kwako huyu?
Bebu wangu.
So this is your man.
Yeah.
Ndio nilipigia simu jana ukaniambia unakuja na bwanako. I was like, this thing true ama ananipima? Bro.
Ni kweli.
So ulimweleza kwamba you've been cheating on him as well. Bro, huyu dem amekuwa akikucheat. Alikwambia anakucheat?
bado sijajua.
Hajakwambia anakucheat?
Hapana.
Ai, na umebadilisha sura mara moja. Hebu muulize anakucheat.
Ah,
Babe ni uongo.
umekuwa ukinicheat na nani?
Hakuna.
Uko sure? Si asema cheat.
Anasema cheat.
Eh, niambie ukweli.
Muulize vizuri wewe.
Hiyo story ni ukweli.
Sidanganyangi wanaume.
Babe si hakuna.
Ah,
Kwani ushaipata?
hii story ni ukweli.
Mi si cheat. Like mbona unasikiza maneno za watu?
Niambie tu ukweli.
Umeona like ushaipata.
Umekuwa ukinicheat na nani? Zile message nilisoma zilikuwa za nani?
Shaniz, umeleta mtu na unapigwa?
Mimi hadi nashangaa ni gani hizi ndo anaanza.
Mweleze unamcheat.
Babe hakuna mtu, si hakuna mtu.
Unanicheat na nani?
Si unajua nakupenda wewe peke yako.
Niambie ukweli.
Kwani ushainipata?
Okay. Kani ueleze vile anakucheat basi kama umekataa kusema kwamba anakucheat.
Uniangalie kwa macho niambie ukweli.
Naona huyu manzi yako amekuwa akicheat na jamaa fulani ambaye alikuwa maeneo ya Qatar.
Aha. What?
Like zile pesa zote ambazo anakupa. Vile ambavyo anasema yeye ndo anakudress, like wewe hufanyi kazi. Yeye ndo anakudress kupitia zile pesa ambazo anatumiwa na bwanake. Wewe you are just a working boy, a fucking boy.
Babe ni uongo.
Hiyo story yote inatoka wapi?
Hebu nikuulize bro, ni ukweli mnaishi na yeye, si ndio?
Yeah. E, kweli?
Nyumba yenye unaishi ni yake ama ni mnalipa nyinyi wote?
Tunalipa si wote.
Lakini anasema nyumba yeye ndo analipa. Na nyumba yenyewe si yako, ni yake.
Hakuna. Nyumba twalipa si wote. Juu bado mi niko kazi.
Na si mimi nakupeanga do na wewe una expect zinatokanga wapi? Si mimi nakupeanga do.
Oh. Kwa hivyo unanicheat ni ukweli?
Mi si cheat. Mwenye anakuambia na cheat basi akuoneshe.
Zinatoka wapi basi?
Akwambie mimi na cheat na nani? Wewe mwenyewe mimi nakaga na yeye, si unakaga na simu yangu.
Aha.
Ushaipata kitu kaa hiyo?
So ananicheat na nani?
Mko na pikipiki tatu?
Ziko.
Mko na salon?
Iko.
Hizo hela zilitoka wapi?
Yeye ndo akanipa.
Yeye ndo alikupea hizo hela zote.
Pesa yatoka kwake.
Alright.
Yeah.
So huyu demu anafanya kazi gani?
Hapo ndo sielewi.
Muuliza nini mtu jibu mnafanya kazi gani? Juu wewe unaletewa hela ambazo hujui zimetoka wapi.
Kwani si pesa ya pikipiki watu wananiletea ya salon, ya kinyozi. So una si ndio?
So ni savings. Uko sure? Si umesikia?
Shaniz, sijakuja hapa kufanya kazi ya mchezo. Nimekuja kusanitize na mimi nahakikisha ya kwamba mambo yangu yamejulikana akiwa ya ukweli.
Sasa nasema ukweli.
Sawa sawa. Huyu dem alikuwa na jamaa fulani ambaye alikuwa anaishi na yeye anaitwa Badmalo.
Ah.
Walikuwa wanaishi na yeye kitambo before.
Sasa mbona mnamwambia hivi?
Like mbona unasikiza?
Si sasa hapa ni transparency, hamna mambo ambayo tunadanganya.
Ama unasikiza watu?
Lazima nisikize, juu nishaambiwa.
Sasa mbona si tumekuwa tukiishi mimi na wewe?
Sawa, nyamaza kwanza nisikie. Ehe, endelea.
So like huyu jamaa amekuwa kwa Qatar.
Ah.
Amefanya kazi kwa miaka 2.
Mhm.
Na all the money alikuwa anatumia huu manzi afanye investment. Nimesikia amenunua pikipiki 3 na nini tena?
Mm.
Na salon na mkafungua kupitia hela zao jamaa. So ndo maana nimekuita hapa nikuulize. Juu dem anasema wewe unajua ulimkubalia cheat, yeye atafute hela alete kwa familia.
Mm.
Ndo maana nikasema ya kwamba akutafute. Wakati ulikuwa unakuja alikwambia labda unakuja kufanya kazi gani?
Ah, hakuniambia kazi yoyote.
Hakukwambia.
Eh.
Ndio sasa muulize.
Eh.
Sasa umesikiza, umefaidika.
Hiyo maneno yote ni ukweli?
Sasa wewe chunguza, sio mwenyewe anakuambia.
So hiyo story ni ukweli?
Si ukweli.
Niambie. Eh.
So unakuwaga na simu yangu.
Eh.
Unaweza kuwa hujui story ya mtu hadi mnalala pamoja. Like serious babe.
Ya niambie kwanza pesa ya pikipiki ilitoka wapi?
Sasa nilikwambiaga kwani?
Wapi?
Si nilikwambiaga mwenye alikuwa ananitumia?
Ah.
Ama sikukwambia, si nilikwambia?
So umekuwa ukinicheat naye pia?
I guess this story you know. Sasa nini sasa tena unaanza kunirudisha nyuma like ni kama naongea kitu haujui.
Hapana, sielewi hii story.
Basi si umwambie akueleze. Si mimi nimekuleta, sio si ulimuitisha? Na si amekuja, basi si umwambie.
Wewe umeelezea hizo hela umekuwa ukitoa wapi?
Umekuwa ukitoa wapi hela?
Sasa mimi nilikuwa like mimi naweza pata do niende ninunue kitu nilete kwa nyumba and na mbona wakati huku question? Like mbona huku question? Uliulizaga salon na kinyozi, pikipiki hukuuliza. Mwenye alinitumia pesa za salon na kinyozi ndo alinitumia basi mpaka za pikipiki.
Eh, yaitwa nani? Yaitwa nani wewe?
Atakwambia mwenyewe, I hope mtakutana. Si hadi yeye amekutafuta, anamjua atawaleta pia mpatane.
Well, so bro umekuwa ukitumia hela ambazo unajua dhahiri shahiri kwamba si zako, sio? So huyu jamaa Badmalo nataka kwamba bro, unajua wewe ni mwanaume pia unaweza enda nchi za nje alafu pata mpenzi wako na kucheat.
Mm. Yeah.
Napenda kukurequest ya kwamba ulete hizo pikipiki tupe mwenyewe na salon pia uhand over kila kitu ambacho hujatafuta umpe huyu jamaa wetu.
Itakuwa ngumu
Itakuwa vigumu.
sana.
Si itakuwa ngumu, hakuna kitu naleta.
Hakuna kitu aleta hapo. Itakuwa ngumu sana.
Hakuna kitu analeta. Yeye ndo alikuwa mjinga like alituma do. Sijamtusi but si alinitumia do. So zilinisaidia. Siongei na kiburi ama like siongei hivyo juu nilitumia.
Na mbona ulikubali au dem bro akuje airport kuchukua jamaa wake?
Nishatumia already.
Juu hiyo siku kama alikuwa anakupenda na alikuwa anamkulia hela, mbona alikuja kumlaki airport?
Kama basi yapewa pesa, mwenye kupeana pesa ndo mjinga.
So wewe utakubali tu manzi yako akipewa pesa? Anatumiwa, anapewa pesa au unatumia tu?
Ishakuwa
Sisemi kitu. Hapo ni magumu. So guys, I think hii story ni noma. Juu unaona kwamba DJ, ulisema unaitwa DJ?
Vikidon.
DJ Vicky Don anaelewa ya kwamba mpenzi wake Shanice alikuwa anadanganya kwenye mapenzi. Na alikuwa anamkubalia as long as yeye anatafuta pesa. So umesema kuhusu hayo mali ya huyu jamaa kuna vile ambavyo utayapata.
Hakuna. Eh.
Well, Shanice, umesema aje?
Si hakuna.
Hakuna. Okay, angalau nimekujua bro. Unajua inaitwa DJ Vicky Don, eh?
Mm.
So nitakuhitaji siku nyingine pale tuone mambo yakoje. Ama unaweza ngoja Badimalo nimpigie simu.
Naweza mpigia pia nimjue.
Nataka umjue.
Naweza taka kumjua.
Sawa. Acha nikampigie simu tuone mambo yatakuwaje. So guys, keep on subscribing at Brighton Thee PL. Alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So guys, itakuwa noma. Acha nijaribu kutafuta Badimalo nimpigie simu tuone mambo yatakuwaje. Lakini bro, kama unakula hela za mwanaume mwenzio, ni noma.
Saka pesa wapewa.
Si yabidi ukule.
Hello bro.
Inakuwaje Badmalo?
Niko fiti man.
Uko wapi leo?
Niko mtaani man, tu ni mashughuli mashughuli.
Unaweza fika kejani, niko na maneno fulani hapa nataka tuzungumze moja kwa moja tuone itakuwaje.
Sahi ama?
Panda pikipiki ukuje nitakulipia.
Okay, sawa fiti.
Dakika kama ngapi?
Nipate kama dakika juu siko far, kama dakika 10 hivi na kama.
Sana kutegea.
Sawa.
So unataka kujua yule ambaye mnakula chakula na yeye?
Muhimu.
Ingia bro.
Bro, nakuaje?
Aje. Niko fiti.
Leo kuna salamu.
Mr. Brighton.
Inakuwaje bro?
Niko fiti. Yeah, nimeona call yako sasa nikasema acha nichukue bike. Mse niwe nipo.
Umefanya poa sana, nilikuwa nimekungoja.
Yeah.
Ndio bibi yako hapa.
But mbona umeniita hapa hivi?
Unakumbuka ile siku tukisema kwamba tutatafuta mbinu za kurudisha hela zako na mali yako?
Nakumbuka.
Ndizo hizo hapo.
Bro, I think I should just get out and go.
Shaniz, peana hela za mwenyewe hapo tumalize kitu.
Mi sina, hakuna do napeana. Siliwaambia mi sina do, mkasema niite mwenye nilikuwa natumia na yeye. Si ndio huyu nimemleta? Ama
I need my money. Umesikiza? Nataka do yangu saa hii.
mi siniitishe mimi, sasa itisha huyu.
Mimi nataka do yangu saa hii. Mr. Brighton, hadi pesa yangu saa hii, please. Saa hii. Jaribu unitishie do zangu. Hebu nikuulize kwanza huyu ni nani huyu?
Simulize.
Mi ndo mwenye boma hapa sasa. Pesa gani waitisha kwanza? Ha?
Tafadhali sijaongea na wewe, bro.
Pesa gani waitisha?
Na get. Unaweza niruhusu niongee na
Ukiongea naye lazima kwanza uongee na mimi.
bro, unajua huyu ni nani by the way?
Kwanza we nani? We mwenyewe nani?
Ashai kueleza mimi ni nani kwake?
Mimi sikujui.
Huyu ndo nilisikia akisema mnakaa naye kwa nyumba yangu.
Nyumba yako?
Nakuuliza, huyu ndo wewe ndo nilisikia mnakaa kwa nyumba yangu?
Oh. So we ndo ule mjinga umekuwa ukituma pesa sijui zatoka wapi. Tuma pesa hujui zaenda wapi.
Nakuuliza, huyu ni nani wewe?
Hebu mwache.
Bro, mwache.
Usijaribu sawa.
Mpige, mpige, mpige.
Usimpige bro. Acha.
Usijaribu sawa.
Acha tuongee, acha tuongee bro. Hebu tuongee tafadhali.
Haizi niambie hivyo.
Mwache. Akisi mtaumiza huyu kijana.
Najaribu nini we?
Mwache.
Mpige, mpige, mpige.
Usimpige bro. Acha.
Usijaribu sawa.
Acha tuongee, acha tuongee bro. Hebu tuongee tafadhali.
Haizi niambie hivyo.
Mwache. Akisi mtaumiza huyu kijana.
Najaribu nini we? Kwanza inaingia kwangu, unaleta shida ni kwangu, si ndio?
Mwache, mwache tu bro, usimnyonge. Hebu tuongee kama watu wazima tumalizie kitu tafadhali.
Ah ah, Brighton, cheki. Umadamu after kwenda Qatar. Alichukua muda kwa nyumba.
Bidhaa, mbona unaonyesha na madharau?
Ngoja.
Kesha kwa mali yangu bana.
Nini unalialia hapa, siongee.
Sasa alikuwa anamuitisha. Kwani ulikuwa unamuitisha ukuje kulia?
Unajaribu kuongea na nani? Ngoja.
Tulia, tulia, tulia. Hebu kaa kwa kiti bro.
Ah,
Kaa kwa kiti.
Tulia huko bana, yaani hata sikujui.
Naomba ukae pale bro.
Bro, cheki.
Kaa huko, kaa huko. Tulia, tulia.
Cheki, bro, cheki.
Tulia bro, tulia. Nisikize kwanza.
Cheki. Mi bro, cheki.
Tulia huko bro. Tulia, tulia kwanza nikwambie bro.
Sikiza bro.
Mwachane, si aliitisha vita mwenyewe.
We, nyamazia. Ah, cheki bro. Sorry, ngoja. Unaona bro? Mimi sitaki vurugu na mtu, si ndio? Mimi ni kilondo wangu hapa saa hii. Una get? Mimi naenda zangu. Juu hata ni cheki.
Ishasema.
Mimi nimetoka shughuli zangu bro, eh? Niko do zangu hapa hivi. Aende na yeye, mimi sina haja na yeye.
Pesa gani?
Afanyaje bro?
Pesa ishakuliwa, ishakuliwa. Sawa.
Hebu tulia bado bado, kaa huko.
Bro, cheki, bro, cheki. Mimi nadai do yangu.
Sasa utanisikiza nikikuongelesha bro.
Ah, bro nauma, cheki bro. 3 years. Nikipiga hapo, alafu namtumia dola na kuna msee hata sijui. Iko hivi bro, cheki. Mimi natumia do zangu, una get bro. Sasa atumia do zangu, mi akupatie do zangu za hata simpatie akupatie do nipatie mimi niende zangu. Una get bro? Si wako hivyo? Waende, sina haja. Una get bro, inauma.
Ishafika
Nilituma do ngapi? 440.
sawa.
Una get bro?
Tuwaongee.
Una get? Mimi nataka do zangu saa hii. Hivyo tu. We,
Kwani mimi ndo unaitisha? Asiitishe huyu.
Sawa, kaa huko bro.
nilitumia nani? We,
Kaa tusishe na good way.
Si shida yako.
Naomba ukaa huko. Shaniz kaa pale. Bro na wewe kaa hapo. Unajua sisi ni watu wazima, si ndio?
Kweli.
Bro, usidharau kijana, labda kuna vile ambavyo hajiwezi. Si ni kweli? Mtu akiuliza mali yake na kweli umekubali ya kwamba wewe unayajua mali yako. Unafaa pia unakubali, unarudishia ujamaa because ni mwanaume kama wewe.
utanipatia do zangu walai wewe. Ah, ngoja.
Mtanyongana tu bure. Ai, she. Bado usinisikize kwanza tumalize, tuongee. Utaumia bro.
Si umwache, unataka vita?
Utatulia ama utaumia? Utatulia ama utaumia, si ndio?
Sawa.
Tulia bro.
Utatulia ama utaumia?
Sawa sawa.
Eh.
Bado nimekuambia tulie tuongee hii story tumalize tuone itakuwaje, si ndio?
Sasa juu ameleta ujeuri, hakuna kitu atapata.
So ulikuwa umpe.
Hakuna kitu anapata sasa. Akule jeuri yake. Sasa hata ukilia tabia za kike, utasaidiwa aje? Pashapata.
Bro,
We, Shalini kaa pale. Mbona filisha mwingine na umekuwa ukitumia hela zake wallahi? Shalini.
Sijatumia peke yangu. Mbona muulizi huyu?
Unaitwa Shalini, huyu ni Shaniz. Unajua na deal na watu wengi bro. Kuna mwingine anaitwa Shaniel, Shalini pia amekula hela za wenyewe.
Wacha nikuulize. Ndugu, naomba nikuulize. Wewe mwenyewe umeoa?
Mimi kuna bibi bro.
Uko na bibi? Bibi yuataka pesa ama yuataka mapenzi?
Okay, hiyo unajua inalingana ni nani, lakini wangu anataka mapenzi.
We, amuulizeje? Muulizaje?
Wangu mimi anataka mapenzi.
Amekuwa huko miaka ngapi?
Hebu muulize ndio huyu.
Wewe ni binadamu, uko na hisia, si ndio?
nikuulize bro. Cheki.
Uliza.
Nilikuwa naongea na yeye, alikuwa ananifanya like anichezi. Si angeniambia life, angeniambia ni aje, nishapata mwingine, we move on. Mbona akani waste your time?
Eh, juu nafikiria hii mwili haina mahitaji.
We nikuulize. Sawa, haina shida. Nikuulize wewe. Si ulikuwa unaniambia kuna mtu mwingine, si ungeniambia ushapata mwingine ni move on.
Usiongee ukipoint.
Ah, yeye kwanza alikwambia yeye ni nani?
Ishakuwa.
Mbona ukani waste your time 3 years?
Story mingi haziponyi.
Ah, acha niongeleshe. Mbona ukani waste your time 3 years?
Si shida yako.
Unaongea na kiburi, si ndio? Jiko naye hapa, si ndio?
Hakuna kitu utafanya.
Iko hivi ya. Dozi zangu mtanipatia ama mtanipatia?
Fanya vile fanya vile unafanya.
Na niache.
Fanya vile unafanyangu ikasirika.
Dozi zangu mtanipatia ama mtanipatia?
Au hakuna kitu apata.
Simbo.
Upewi.
Mr. PL, itakuwaje? Unajua mimi nachukua hatua. Si nilikwambia mimi nachukua hatua. Sasa unasikiza, unaweza ni shida kinguvu lakini utajua ujui.
Asiko na pesa. Fanya vile unafanya. Basi. Sawa.
Utajua ujui wewe.
Awe enda fanya chenye unafanya. Pesa upati na mke upati.
Nifanye sawa, iko hivi.
Ishakuwa.
Brighton, si umesikia vile amesema hapa? Mimi sijui kaniambia ni aje, niwasamee. Una get? Yes, sijakataa amenishinda kinguvu. Lakini hapa atanishinda.
Akili pia tuna. Tunazo mingi.
Bro, acha nikwambie.
By the way nikuulize bro, mbona umeniita hapa kwanza wewe?
Mimi tulia bro.
Niambie mbona umeniita hapa hivi?
Mimi nilikuwa nataka upate hela zako bro.
So ulikuwa unaniita ni chapo, si ndio?
Aziz, si unaona nimekusaidia? Hujaona nikikusaidia bro?
Hata kama lakini after nishachapwa.
Sasa hadi wewe mwenyewe
Wewe nyamazie.
Wewe
Wewe ungejua vile unaniudhi wewe.
Naomba kaa hapa bro. Kuja kaa hapa Badimalo.
Lakini bro, mbona umeniita nikuje kuchapwa? Unajua umenitoa mbali wewe bro.
Shanice. Unajua mimi nishai shuhudia mambo ambayo yamefanyika pale ya uganga. Watu wameshikana, watu wamemea miguu ya ng'ombe. Na unasikia jamaa akiteta kwamba ukimshinda nguvu, na alikuwa juzi hapa wamekuwa na Calvo.
siogopi. Mi siogopi.
Si ndio?
tumetembea hadi kule Tanga ndani, kule kule yanatokana. Hiyo tunafahamu.
Sasa haiwezekani.
Haiwezekani.
Okay.
Bro, mimi nachukua hatua mimi.
We fanya chenye unafanyanga ukasirika.
So utashinda hapo unalia.
Wewe nimekwambia unyamazie wewe.
Ama utafanya
Bro, acha niende mimi.
Sawa, fika hapo bro.
Liwe liwalo. Sasa na mimi sijui kaniambia ni aje ati niwasamee nini. Mimi nafanya chini najua. Juu najua niko na msee anaweza ni connect. Hadi kuna yule msee mwingine, si unaona ile kesi vile ilienda kina Calvo.
Sasa ungejipeleka mwenyewe.
Si unaona ile kesi vile ilienda? Naweza chukua hatua kaa hiyo na hakuna kitu utaniuliza.
enda urudi utupate.
Si unacheki, si nimpatia time, si ndio? Si nimpatia time. Si ndio? Andishe do zangu, si ndio?
Ndugu, vitisho baridi, vitisho baridi, enda ufanye.
Asiki niache. Cheki bro, cheki bro. Si nimpatia time, si ndio? Do yangu amekata nao, si ndio? Anajibu vile anataka, si ndio? Si ndio? Si umeona msee mwenyewe naye vile anaangisha vibaya, si ndio?
We tembea.
Madharau. Acha nifanye kama mimi. Si ni sawa?
We tembea.
Juu bro, imagine bro. Do zangu. Mtu anaangisha vile anataka, anatamsea anaanza kunichapa. Hiyo ni dharau gani hiyo bro?
Na bado utalimwa ukiendelea. Utang'olewa meno.
Juu uko na nguvu, unashinda serikali.
Serikali gani? Enda kuja nayo yote.
So nifanye vile nataka, si ndio? Usiniguze.
Fanya vile wataka.
Usiniguze. Usiniguze.
Utaumia bure.
Badimalo.
Cheki bro.
Wacha vita bro. Bro.
Cheki bro.
Acha tulia.
Fanya maziara zako zote.
Bro, cheki. Bro, acha mimi niende.
Bro, mimi nataka nikuadvise kama ndugu yangu. Sawa sawa.
Nasikiza.
Kabla mambo hayajaenda mrama, rudisha hela za wenyewe. Mambo yatakayofanyikia ni mbaya. Hutaamini bro. Najua labda hujayaona. Shalin, Shanice, tafadhali. Tafadhali. Rudisha hela za wenyewe sasa hivi na pikipiki. Mkikataa niambieni.
Itakuwa ngumu.
Shanice, umesemaje?
Mi sirudishi. Si mi nishasema, si tunaanza saa hii sirudishi.
Bro, nguvu za uganga zinafanya kazi.
Pia si twajua huko.
Well, so ladies and gentlemen, hawa watu sijui niseme ni vichwa ngumu, manake wamekataa kuyasikia ya muhenga. So nikishafikia hapo najua inakuwa kama ngumu. Mimi naamua kujitoa kwa story kama hizi, lakini mambo yatakapochipuka pale natokea niwape uondo kamili. Shalin, Shanice, Anita, umenipitisha kwenye maneno magumu sana, lakini nawatakia mazuri. Bro, nakutakia mazuri. Kama umekataa kupeana hela za mwenyewe na pikipiki, nakutakia kila laheri. Shanice, Pia wewe nakutakia mazuri. Mambo yakiharibika usije ukanipigia simu niambie PL kumekuwa hivi na vile. Sawa sawa. Hapo tumesikizana. Unaona vile umemshika tu vizuri hivyo. Umshike hivyo mpaka mara ya mwisho. Mambo yakiharibika usiende ukamdampu. Bro, umesikia?
Shasikia.
Unafaa ku reason out uone kama amefanyia mtu mwingine hivyo. Si pia atakufanyia the same thing.
Hapa shafika.
Ashafika.
Mahaba yuapata.
Lele wa mahaba yuapata. So guys, maze, hawa ni watu ambao wanapendana. Sitaki kujiweka pale ndani. Wacha wafanye lile ambalo linawahusu. Until next time guys, bye bye.